Nkili Matiko Mwita, mkazi wa Kichonchali, kata ya Kisaka wilayani Serengeti, ameweza kuingia katika maisha magumu yeye na wanaye baada ya mume wake Laurent Mgeko kufariki dunia mwaka 2017 tokea alipopatwa na matatizo 2015 na kuugua takriban miaka mitatu. Nkili Matiko Mwita aliolewa na Laurent Mgeko mwaka 1992. Wakati huo Bwana Laurent Mgeko akiwa tayari ameshaoa mke na kuzaa mtoto wa kiume, lakini kwa bahati mbaya mke wake alifariki, na hivyo Nkili Matiko 1992 alivyoingia katika ndoa hakumkuta mwanamke bali alimkuta mtoto. Lakini tatizo lilikuja pale ambapo baba mwenyewe Laurent Mgeko alipoweza kufariki dunia. Lakini kabla ya hapo Bwana Laurent Mgeko ambaye ni mume wa Nkili Matiko Mwita na baba wa Julius Laurent Mgeko aliweza kumwachia mtoto wake Julius Laurent Mgeko mama yake mdogo ambaye ni Nkili Matiko kuweza kumlea kama mama yake, kwani sasa hivi ni kanali mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Lakini cha kushangaza sasa, Bwana Julius Laurent Mgeko yeye ameweza kuchukua mali zote na kila kitu ambacho mama yake alikabidhiwa kisheria na mumewe ambaye ni Laurent Mgeko. Serengeti TV tulifika mpaka nyumbani kwake akaweza kutuelezea tatizo na changamoto ambayo anamkumba, lakini kutokana na hali ya mazingira ambayo ilikuwepo kwa muda ule hatukuweza kumkuta Bwana Kanali mstaafu Julius Laurent Mgeko. Lakini mwandishi wetu Adamu Mohamed akasema siwezi kutoka Kapa, ni lazima nijue kinaga ubaga. Akamtafuta kwa njia ya simu, naye tukafanya naye mazungumzo. Mimi naitwa Risasi Mohamed, lakini stori hii na habari hii ilifuatiliwa na Adamu Mohamed kutokea Serengeti TV na serengetitv.com.
Mimi naitwa Nkili Matiko Mwita. Niliolewa na Chacha Mgeko. Niliolewa mwaka 92. Kuzaliwa nilizaliwa Nyansurumunti, nikaolewa kijiji cha Chanchali. Nikaolewa na Chacha Mgeko kuja hapa. Nilipokuja hapa kwa Chacha Mgeko nilipata na mke mmoja. Alikuwa na watoto wanane huyo mwanamke. Mke wa kwanza sikumkuta. Nilipata ameshafariki na sikumuona wala sikumuona hata sura. Tukakaa na mme wangu. Huyo mwanamke wa pili akamupatia eneo, akahama kutoka kwenye eneo hili, akamgawia eneo lake. Mimi nikabaki hapa kwenye eneo. Eneo hili ni langu pamoja na mme wangu. Nilipata mme wangu anaishi hapa. Mme wangu amestaafu kazi mwaka 79 na kuhamia kuja kijijini kwenye eneo hili mwaka 75. Hapo ndipo tulikaa na mme wangu tukaanza maisha. Mimi nikazaa watoto 6, wa kike watatu, wa kiume watatu. Tulikaa na mme wangu tukiishi ndoo ambayo haina vurugu. Mke wa kwanza aliacha watoto wawili. Msichana aliolewa, mtoto wa kiume ndiyo huyo Julius Laurent Mgeko. Ndiye anayeninyang'anya hili eneo na kunifukuza. Ndiye anayeninyang'anya eneo. Anasema sina haki hapa. Na mimi mme wangu aliniacha nikiishi hapa. Tulikuwa tunaishi hapa tangia amenioa. Na nikajenga nyumba yangu ndiyo hii, kwa kuchoma mkaa, kwa kuuza mboga, Kwa kufanya vibarua ili niweze kujenga nyumba tuishi na mume wangu. Kwanza alimtelekeza babake, hakumjua, alikuwa anamkataa kata kata. Alikuwa anamuita naumwa, anakataa. Tulikuwa tunapiga simu anakataa kuzipokea. Baada ya baba yake kufariki ndipo alikuja msiba. Alipokuja akapata mimi nina eneo hili, nimeliweka fensi, ninalitunza vizuri, nina mradi wangu wa nyasi niliyokuwa nasomeshea watoto wangu na kuwatunzia, kwa sababu mume wangu alikuwa hana kitu. Nilikuwa namtunza mimi peke yangu pamoja na watoto wangu, mwanamume wangu. Mwanamume wangu alikuwa ni mzee. Baadaye ndipo sasa mme akaanza kuugua. Akaugua miaka 3.5. Mme akaaga dunia. Alipoaga tulikuwa na yeye. Kwa tunaishi hapa wawili na watoto wangu. Kijana mkubwa Julius Laurent Mgeko alikuwa ni mwanajeshi kanali mstaafu. Hakuweza kusogelea babake, hata babake alikuwa anapiga simu hataki kuipokea na kuitaka kuongea naye. Kanali Mgeko tangia nimeolewa kwenye mji huu na babake, aliwahi kufika hapa mara mbili. Hata watoto hawamjui, hata kijiji watu hawamuelewi na kumjua kwamba ni kijana wa Chacha Mgeko. Baba yake alipokuwa bado yuko hai, aliandika usia wake wa barua na kutamka na mdomo. Akamuita rafiki yake waamini wa ukoo Yosefu Mabera Mero. Alikuwepo mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Richard Muhuti Kitareti, ndiye alikuwa mwenyekiti wa kijiji mwaka 2010. Baada ya baba yake kufariki, Julius Laurent Mgeko ndiye kijana mkubwa. Baba yake alitamka tuishi naye hapa kwenye eneo, na maana ya kuishi naye ili nilikuwa na watoto wadogo awezi kunisaidia kutunza na kusomesha. Alinikataa kata kata na kunifukuza kutoka kwenye eneo hili. Mwaka 2018 nilifiwa binti wangu wa kike, aliacha mtoto wa kike. Nikampeleka hospitali ya kutunza ya serikali, akawa anatunzwa, anafanya vibarua, ninamtunza huyu mjukuu. Nikamfata akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi 6. Sasa hivi ana miaka 3.5. Alinifukuza na marehemu. Huyu mtoto ndiye huyu. Kanali Mgeko ananinyanyasa kwa sababu yeye ni tajiri, mimi ni maskini. Anasema ana mali, anasema ana fedha. Siwezi kumfanya kitu chochote, siwezi kuchoma mkaa na kufanya vibarua ni mshinde kesi. Anadai akiingia mahakamani anamwaga pesa, hawatanitambua mahakama kama mimi nina kesi, na eneo hata nipa na sitalipata, na nyumba yangu itazidi kubomolewa ili niokote mabati, niokote milango na madirisha na nondo, lakini nyumba hata nilipa wala kunijengea. Naomba serikali iweze kunisaidia kwa sababu mimi ni mjane, sina kitu chochote kile, naishi maisha magumu.
Mimi naitwa Anderson Matiko Mwita. Mimi ni mzazi wa Nkili Matiko Mwita ambaye aliolewa na Laurent Chacha Mgeko ambaye ni mzee, alikuja kwangu akachumbia na nikamuoza binti wangu mwaka 1992. Wameishi naye miaka mingi tu, wamezaa watoto 6.
Na wameweza kuishi naye kwa muda mrefu, yeye akiwa mzee, lakini binti wangu akiwa anamtunza kwa majukumu yote, sababu huyu mzee alikuwa ni ana miaka, alimuoa akiwa na miaka 70 na lakini vijana wake hawa ambaye ni kanali huyo hakuwahi kuja kumsaidia, yeye alimwacha tu basi huyu binti wangu akihangaika naye. Lakini alikuwa akimuita tu kwamba huyu baba yako anaumwa, hafiki. Sisi tunakuja hapa tunaongea naongea na huyu mkwelima wangu, akipiga simu kijana wake anakata. Lakini baada ya kifo alipokuja basi wakamzika. Baada ya kumzika basi akaanza kumnyang'anya huyu ambaye ni binti wangu, mke wa Chacha Mgeko, eneo, anamfukuza kwamba hana haki hapa. Sasa sisi tukasikitika sana, mimi nikiwa kama mzazi wa huyu binti wangu tukasikitika sana kwa kuonewa hivyo. Kwa hiyo mimi ninaomba serikali imsaidie. Naomba sana serikali iweze kumtatulia matatizo yake, na nyumba yake imebomolewa na huyu kijana ambaye ni mpwa wa kanali. Sasa sijui nyumba yake ataipataje. Naomba serikali imsaidie.
Mimi naitwa Mazara Machota, mkazi wa kijiji hiki. Mimi kadi nafahamu ili eneo ni la Chacha Mgeko, ila huyu mama alipewa, alikuwa anaishi na mume wake. Ameolewa hapa, amekuwa tuko hapa, tunamfahamu. Mzee amekufa, amezikwa hapa hapa na akamkabidhi kila kitu, watu wanafahamu. Ni baada tulipokuja kushangaa, ni baada ya kuwa amefiwa na binti wake ambaye ni mtoto wa Chacha Mgeko, na alikuwa ni halali kuweza kuzikwa hapa, akafukuzwa. Kwa hiyo kufika hapo ikafika hatua mpaka mpo wake akaja kubomoa nyumba. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ifanye juhudi na maarifa kumsaidia huyu mama kupata haki zake, na aliyebomoa nyumba ashughulikiwe kisheria.
Kwa jina naitwa Richard Muhuti Kitareti. Nakumbuka mnamo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2010 nikiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Ganga, niliwahi kuitwa na mzee Laurent Chacha Mgeko kwa ajili ya kutoa usia kwenye familia yake, tukiwa na rafiki yake waamini ambaye alikuwa anaitwa Joseph Mero. Basi tarehe hiyo aliweza kutoa usia wa kugawa mgawanyo wa mali kwa familia yake. Aliweza kutoa mgawanyo wa mali mzee Laurent Chacha Mgeko kwa siku hiyo ya kupewa usia na kutoa usia, huyu mama Nkili alipewa eneo hili ili aishi, waishi na kijana wake mkubwa ambaye ni kijana huyu Maro Kanali. Na kwa hiyo kilichoandikwa hapa ni halali, na mimi nilithibitisha siku hiyo ni kwamba eneo hili mama huyu amefukuzwa kimakosa, si halali afukuzwe.
Kwa majina naitwa Jackson Magesa Kere. Mimi ni mtetezi wa haki za binadamu, shirika la Amnesty International Tarime Zone, nawakilisha kanda ya Ziwa. Nilipokea malalamiko kutoka kwa mama mjane anaitwa Nkili Chacha ambaye mume wake alifariki mwenye eneo hili. Mjane huyu alifika ofisini kwangu akiwa analalamika kwamba hajatendewa haki na anaonewa na kijana wake mkubwa, kwa maana kijana wa mke mwenzake, kijana mkubwa wa mzee ambaye ni marehemu. Huyu kijana mpaka sasa ni mtu mzima, ni kanali wa jeshi mstaafu, yuko Pwani, lakini kimsingi maeneo haya huyu mama mjane Nkili, haya ndiyo maeneo alikuwa anaishi. Baada ya kufuatilia, tumepata ushahidi wa kutosha kwamba ni maeneo alikuwa anaishi na hii nyumba ameijenga yeye kupitia vibarua alivyokuwa anafanya. Anauza mboga za majani, anachoma mkaa, anateseka na yule marehemu. Kwa mfano, tumepata ushuhuda kwamba marehemu aliugua miaka 4. Huyu mama ndiye alikuwa anashughulika naye kwa kumuogesha, anajisaidia hapo hapo, yeye anamuogesha. Lakini huyu kanali mstaafu ambaye ndiye leo amemfukuza hapa, Na kumnyang'anya haki zake za msingi. Huyu mama hakuwahi kuja kumsaidia baba yake ambaye alikuwa anaumwa wakati huo. Alikuwa akipigiwa simu anakata simu. Lakini baada ya kufa, na nachoshukuru marehemu aliandika barua ambazo nilizipata ofisini kwangu za wosia wa mgawanyo wa mali au urithi wake. Eneo hili huyu mama mjane anayeitwa Nkili Chacha alikabidhiwa wakiwa kwamba waishi na huyu kijana ambaye ni kanali mstaafu anayemnyang'anya na kumzuia kuishi hapa. Maana yake ni kwamba kwa mila na desturi huyu walimchukua kama mzee wa mji. Sasa baada ya huyu baba kufariki, yule kijana mkubwa ndiye anaweza kapewa majukumu ya kumsimamia na kutoa maelekezo ya kifamilia. Sasa yeye alikabidhiwa huyu mama kwa maana watoto wake walikuwa wadogo na umri wake bado ulikuwa mdogo, kwamba kwenye eneo hili yeye ataishi sehemu moja na yule ataishi moja, lakini malengo makubwa ni kumsaidia huyu mama aweze kusurvive maisha yake. Lakini cha kushangaza na kusikitisha ni kwamba huyu badala ya kumsaidia amemfukuza, amemtupilia mbali, amechukua eneo lake ambalo lilikuwa ni mradi wa miaka yake uliomsaidia kusomesha watoto wadogo mpaka kufikia hatua hiyo. Leo amemzuia miaka 4 sasa, na huu mradi amekabidhi mpwa wake ambaye ndiye mlinzi wa eneo hili aliyebomoa hii nyumba kwa maelezo ya mlalamikaji kwamba yeye ndiye kabomoa, na ule mradi wa nyasi za asili ambazo anazitunza kama mradi na kuuza, yeye ndiye anauza, yeye ndiye anajipatia kipato. Huyu ametelekezwa, huyu amefukuzwa nyumbani, hana mahala pa kuishi. Sasa baada ya kuja kwetu kama watetezi wa haki za binadamu, sisi tumechukua hatua pia ya kuwaita waandishi wa habari ili muje mshuhudie kinachoendelea na ukatili na unyanyasaji unaoendelea kwa jamii ambayo iko vijijini. Kwa hiyo mimi kama mtetezi wa haki za binadamu ninapinga vikali unyanyasaji na ukatili unaoendelea kwa jamii walioko vijijini, hasa kwa mama huyu Nkili. Ninapinga vikali kwa sababu kanali mstaafu wa jeshi ambaye ni kijana wake mkubwa aliyemfukuza mahali hapa, yeye amesema ana pesa, ana uwezo. Huyu Nkili akienda popote hawezi kusikilizwa, hawezi kusaidiwa. Yeye anasema serikali ameiweka mfukoni, kwamba popote anapoingia yeye anatoa pesa, pesa inazungumza, yeye yupo ametulia Dar es Salaam. Na anasema ndio maana kapelekewa samansi kwa ajili ya mashtaka, akaikataa, hakusaini zote tatu. Na kweli anasema lazima hakikishe huyu mama hapati ushindi. Kwa mimi kama mtetezi wa haki za binadamu niko tayari kusimama popote na kulisemea hili, na lazima tupinge vitendo hivi vikali ambavyo wananchi hasa hususan wajane wanavyotendewa. Mila na desturi zimefika mahala wajane wananyang'anywa haki zao, watoto wananyanyasika, kila kitu kinanyang'anywa, wao hawana haki. Lakini kimsingi mama huyu ana haki za msingi na ananyang'anywa haki zake, na niiombe serikali popote ilipo itakayosikia maneno haya na malalamiko haya ichukue hatua za haraka kwa ajili ya kusababisha kurudisha eneo la huyu mama na nyumba yake iweze kurudishwa na kujengwa upya, lakini na wale waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Halo,
Habari?
salama. Unaongea na Serengeti TV.
Eh?
Unaongea na kituo cha habari cha Serengeti TV.
Ndio,
Mimi naitwa Adam Mohamed, ni mwandishi wa habari kutoka Serengeti TV.
ndio.
Naongea na Marwa Chacha Mugeko.
Nani kakupa hilo jina?
Bwana, mimi nipo katika eneo la hapa kwako.
Ndio,
Nipo na malalamiko ya mama anayefahamika kwa jina la Nkili Chacha Mugeko. Sijui unamfahamu?
Ndio.
Na analalamika kwamba wewe umemfukuza katika eneo aliloachiwa na mume wake. Halafu pia nyumba yake kwa maelezo umeibomoa wewe mwenyewe, kwamba kwa kuagiza watu wewe umeibomoa. Sisi kama Serengeti TV tulikuwa tunaomba utupatie ufafanuzi hili swala lipoje.
Sasa wewe ni nani?
Mimi naitwa Adam Mohamed, ni mwandishi wa habari kutoka Serengeti TV.
Sasa hello. Kwanza kikao cha ukoo kilikaa tarehe 2 mwezi Oktoba 2017. Tukaamua kwamba huyu mzee alikuwa na wake watatu. Ikagawa maeneo yote matatu kwa wake watatu. Hapo anapodai kwamba sijui alikuwa anaishi na mume wake, ni wakasema ni pa mke mkubwa. Mke wa pili akapewa eneo karibu na kanisa la Roma, alafu yeye kapewa eneo linaloitwa Nyamtambe chini. Kwa hiyo tangu hiyo 2017 kahama yeye huyo mlalamikaji akaenda akajenga kwake.
Na ningependa kufahamu na hii barua labda wewe unaizungumziaje au unasemaje kuhusu barua?
Sasa hiyo ilikuwa nihusishe mimi na watu wengine wadogo zangu. Mimi siwezi kukataa kwamba ni sio halali. Sasa barua kama imeandikwa, mimi nilikuta tu baada ya kuwa amefariki mzee. Mwenye mali of course anaandika wosia. Mimi sikuibomoa wala usinihusishe na hayo. Hapo ni kwangu. Hapo ukoo, na kama navyokuambia tarehe 2 mwezi wa 10 2017 ukoo uligawa kwa wake wa marehemu. Hana haki kwa sababu aligawia eneo lake kule chini.
Asante sana Kanali, na uwe na siku njema.
Mengine.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.